Tutampa kura. Hebu na mimi nijiridhishe bwana, kama kweli kura za Bakari zipo hapa. Hebu mikono nione hapa kama kura za
Alo, alo, Mama Samia.
Nakwambia hapa wamesema watakupa kura.
Kapita huyo.
Lakini mara kwa mara makao makuu ya kata. Umeelewa bwana? Na hii ndio kata. Sema maneno mawili tatu, omba kura.
CCM oye! CCM safi! Ndugu mwenyekiti, nimekusikia na mimi najua kwamba CCM ndio mabosi wa serikali nitakayekuwa tunaiongoza. Labda mimi niwaambieni kwamba mimi nilikuwa mtendaji, ina maana kwamba mwanasiasa na mtekelezaji. Kwa hiyo naweza kusimamia, naweza kushawishi. Kikubwa nasema kwamba naombeni kura nipe kura zenu zote. CCM oye! Naomba mnipe kura zenu zote hapa kata Kinyamsindo. Mpe Mheshimiwa Kunti Majala kura zote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kura zote. Na Kunti nilivyomsoma jana ni mwanasiasa na mtendaji. Maana yake jana tulikuwa nasema nimeona kwamba mwanasiasa na mtendaji. Maana yake anaweza kushawishi, anaweza kusimamia. Na mimi ni mwanasiasa na mtendaji, naweza kushawishi, naweza kusimamia. Kwa hiyo mifumo imesomana. Asanteni sana kwa
Sasa huyu Samia ndo juzi akamwambia Kunti, mwanangu, na akatuambia Chemba mmetafuta kifaa. Na kote nataka niwaambieni, kote wilaya hii kote kote huko kote ni Kunti. Akipita hapa Kunti, wewe ukienda kukata kuni Kunti, akipita huku Kunti. Nakueleza huyu mama haki ya Mungu wale. Na mimi najua mna hamu sana kuja kumsikiliza hapa. Nimekuambia tulia kwanza, wewe unanivuruga. CCM oye! Niwaombe ndugu zangu, siku ya tarehe 29 huyo kwa Kunti. Jamani Kunti, jamani. Tafadhali Kunti njoo bwana, tafadhali Kunti. Ah, tusimame, hebu leta mziki hapo wewe.
Alo mama, alo alo, Mama Samia. Alo alo, alo mama, alo alo, Mama Samia. Alo alo, alo alo, alo alo, alo mama, alo alo, Mama Samia. Alo alo, alo mama, alo alo, Mama Samia. Alo alo, alo mama, alo alo, mitano tena. Alo alo, alo mama.
Kupita huko. Na tulizindulia na jana tukazindua huko kote ni Kunti. Sasa hapa watu wana hamu. Hata mimi nilipokuwa nazungumza najua kabisa wanasema Kilalo kaa. Sisi tumsikilize.
CCM oye! Wataweza kweli? Wataweza kweli? Eh? Semeni kwa sauti wasikie, maana nasikia wako hapa karibu wanazunguka zunguka. Watatuweza kweli? Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu wa kata hii pendwa, kata yangu ya Kinyamsindo, nijitambulishe kwenu, na baada ya kujitambulisha kwenu niwaambie kwa nini leo niko hapa mbele yenu muda huu wa asubuhi. Kwa majina yangu naitwa Kunti mwana wa Yusufu, mjukuu wa Majala. Watanzania wenzangu, niko mbele yenu leo. Kunti huyu amekuja kwenu kuja kuwaombeni ridhaa yenu Watanzania wote wa kata ya Kinyamsindo. Na ridhaa ninayoombeni kwenu ni mimi kuwa mwakilishi wenu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuja hapa mwaka 2020 viwanja hivi hivi, kwa wale ambao wanakumbuka, nikiwa mbunge wa chama gani? Nikiwa naombea kupitia chama gani? Nilikuja nikiwa naomba kupitia Chadema. Lakini ndugu zangu niwaambie, pamoja na yote yaliyotokea mwaka 2020, vyama hivi vya siasa vilitakiwa vikae vitafakari na viweze kujipanga ni namna Viweze kuingia kwenye uchaguzi. Lakini kilichotokea kwenye vyama vya upinzani, waliamua kuzira, wakakataa kutoa ushirikiano ndani ya taifa letu, na kikubwa wakawa wanatamani kuleta machafuko ndani ya nchi. Wakati tumeapa, kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Magufuli hakuchukua muda mrefu, Mwenyezi Mungu akawa amemchukua. Akaingia Dr. Samia. Mama huyu alisema nchi hii ni ya kwetu sote. Mimi Kunti niliambiwa, nilizuiliwa nisiende kuwapa bungeni, nisiwasemee, niko wana Kinyamsindo na wanachemba na wanamkoa wa Dodoma na Watanzania wote, tukose sauti mbadala ndani ya bunge. Nilitumia hekima na busara na baadhi ya viongozi wanaopenda maendeleo na wanaolipenda taifa. Tulienda kuwapa ndani ya bunge, nimekaa ndani ya bunge miaka 5. Na baada ya kuona vyama hivi bado ni vyama ambavyo havihitaji amani na utulivu ndani ya taifa letu, nikasema hapana, narudi nilikotoka. Mama aliyenilea na kunizaa, nirudi nyumbani.
Alo, alo, alo mama,
Nirudi nyumbani kwetu nikaitunze heshima ya familia yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo niko hapa, nimerudi nyumbani, na mimi niwashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, mkiwemo na nyinyi wanakata ya Kinyamsindo. Mliniamini mtoto wenu kwamba nilikengeuka nikakimbilia kwa nyumba ya jirani, lakini nimerudi, mmenipokea kwa unyenyekevu mkubwa na mkaniheshimisha kunipa kura za kishindo ndani ya kura za maoni. Sasa ninaombi kwenu, kura mlizonipa wana CCM, leo nawaongea na wana CCM, naongea na wana CUF, naongea na wana ACT, wana Chauma, wana nani, wote, vyama vyote.
alo, alo,
Na mimi niwaambie vyama rafiki, maendeleo tunayoyasema, lazima uwe na mfumo. Lazima uwe na nini? Lazima uwe na mfumo. Na watoto wana mjini wanasema lazima uwe na connection. Kwa hiyo wana vyama vingine vyote ni waombe, tarehe 29, wala we usihangaike. Hivi si tunaangalia kwenye TV, si ndio? Mikutano inayoendelea Mama Samia si tunaiona? Hivi rais wa nchi hii anaenda kuchaguliwa nani? Anaenda kuchaguliwa nani? Na Kinyamsindo mnamchagua nani? Sasa wewe mwenzangu na mimi mwenzako, lakini mimi sio mwenzako, maana nimeshatoka huko. Unayetaka leo tukuamini hapa Kinyamsindo, huna rais, hutakuwa na mbunge, ataweza kuwahudumia? Ataweza kuja kupiga hodi kwa rais? Ataweza kuja kupiga hodi kwangu mbunge? Lakini cha pili, wana Kinyamsindo pia nyinyi mnafahamu hivi, ukichukua ukimuita mtoto wa jirani ukampa shilingi 1000 kaniletee kiberiti, akaenda kuletea chumvi, alafu na chenchi hajarudisha, akafika akaibwaga pale mlangoni, ukamuita akakataa, utamfuata nyumbani kwao uende ukamchape viboko? Hauwezi, si ndio? Wakwako? Wakwako? Mimi na Dr. Samia tunawaomba tupeni Bakari huyo. Mimi nawaombeni na Dr. Samia nawaomba tupige kura ngapi? Tatu. Ya kwanza ya kwake, ya pili ya kwangu Kunti, ya tatu ya Bakari. Mimi ninapotoka hapa naenda ndani ya bunge, nikitoa hoja zangu, nikiona ni nzito, niende kwa mama nikagonge mlango. Mheshimiwa Rais, nimekuja kwa ajili ya wananchi wangu wa Chemba. Kunti unasema nini? Mheshimiwa Rais, ninahitaji fedha kwa ajili ya maji, Nahitaji fedha kwa ajili ya barabara, nahitaji fedha kwa ajili ya madarasa, nahitaji fedha kwa ajili ya hiki. Hizo ndio unazohitaji? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Nikipewa, awepo mtu nayeweza kumtuma na kumpa maelekezo na kumsimamia, na akiharibu akienda kinyume niwe na uwezo wa kumwajibisha. Mkileta huyo mwingine, vyama vinavyozira, vyama havitaki maendeleo, vyama havitaki kufanya chochote, atakuwa hana rais, hana mbunge, anafanya kazi na nani? Ataenda kumwomba nani? Kwa sababu na vyama hivi vina mifumo. Nikija mimi mbunge hapa, chama chake kitamwambia usiende kwenye mkutano wa mbunge wa CCM. Tutazungumza saa ngapi? Sijui tunaelewana? Tunaelewana? Leba huyo hapo jirani yenu, Ovada, alikuwa diwani wa Chadema, si ndio? Hey, alikuwa anabaki anamwambia Mheshimiwa Kunti. Sasa wakati ule afadhali Kunti nilikuwepo kama mbunge wa viti maalum. Kwa hiyo mengine nilikuwa natumia na mimi kwa sababu ni mbabe tu na ni mtundu na nini. Na mimi nikawa natumia chocho zangu, naambia tulia. Lakini hapa mwanangu tujipange, tusepe turudi nyumbani. Hali ngumu. Leo niko nagombea ubunge, Leba yuko Ovada pale jirani yenu, anagombea udiwani kata yake ya Ovada kupitia Chama cha Mapinduzi. Sisi binadamu hapa kila mmoja ana madhaifu yake, si ndio? Hayupo aliye kamilika. Na nilikuwa nimekuja hapa nikasikia eti kamsemo mnasema, unajua Bakari hapendi maendeleo ya Kinyamsindo, anataka anasema kila kitu atapelekwa Twaka. Anapeleka Twaka kwa mamlaka ya nani? Ya Bibi Kunti au ya Mama Samia au ya kwake yeye? Maendeleo yana utaratibu na fedha zina utaratibu. Bakari akisha hapa ataitisha kikao cha ODC, kamati ya maendeleo ya kata. Kamati ya maendeleo ya kata, wajumbe wake ni wenye viti wa vijiji vinavyounda kata. Kata yenu ya Kinyamsindo ina vijiji vingapi? 3. Tuna Takwa, tuna Mengu, tuna Kinyamsindo. Tutakaa wenye viti wenu wa vijiji watasema kwangu nahitaji hiki, kwangu nahitaji hiki, kwangu nahitaji hiki. Bakari atayakusanya, atakuja nayo halmashauri. Akija halmashauri, mimi mbunge ni diwani pia ndani ya baraza, tutayakuta pale. Fedha yoyote itakayokuja tutagawanya kwa mujibu wa mahitaji ya kila kijiji, na sio kwamba eti fedha zitaenda Twakwa zote huku Kinyamsindo na Mengu tutaacha. Haipo, achaneni na hizo propaganda. Wasitudanganye, wasitupotoshe, wasitupotezee muda. Safari ya kutoka Dar es Salaam tulishaianza, sasa hivi tuko reli ya Kigoma na ndio mwisho wa reli. Hatuendelei kwenda Kongo wala Burundi kwa sababu hapafai, kuna vita, kuna maangamizi ya kila aina. Mwisho wetu ni reli Kigoma. Tunakwenda kupiga kura za kishindo tarehe 29. Mnaniambiaje wana Kinyamsindo? Ninafahamu Kinyamsindo mna changamoto zenu. Tuna changamoto za barabara zetu, miundombinu. Na juzi Mheshimiwa Rais alipokuja pale Chemba, nimemwambia na ameahidi kutupa fedha za upendeleo kwa sababu wilaya yetu ndio imekuwa ya mwisho kwenye miundombinu ya barabara. Kwa barabara zetu, kuanzia hii barabara yetu kubwa hii ya Singida ambayo inatoka Kibirashi Tanga, inapita paka kwa Mtoro, inakuja paka kwa kwenu, tunaunganisha na Singida. Tayari Mheshimiwa Rais amesema fedha zimeshakamilika, hivi karibuni mwezi wa 9 wataanza kuijenga. Na wameshaanza, wameanzia Tanga kule. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, barabara hii na sisi tunaweza tukapata lami. Lakini barabara zetu, tuna barabara ya kutoka hapa mpaka Twakwa, si ndio? Ambao tunaunganisha nyingine na ile kule ya kutokea wapi? Jogolo, ndio. Lakini tuna nyingine hii hapa, tunatokea Wairo tunakwenda mpaka Handa, si ndio? Laoda. Barabara zetu hizi Wa mvua na wakati wa masika, wananchi, ili tuendelee kufanya shughuli zetu. Lakini ninafahamu pia wana Kinyamsindo ninyi ni wakulima, lakini ardhi yetu tumelima tangu enzi na enzi, ardhi nyingine tayari zimeshaanza kuchoka. Ninafahamu tuna changamoto kadhaa ndani ya sekta ya kilimo. Cha kwanza, hatuna pembejeo, hatuna zana za kilimo. Nilimwambia nalo hili Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ameahidi kama wanavyofanya wenzetu wa Mtwara, Lindi, Ruvuma, Kagera, Kilimanjaro, Mwanza, Tabora kwenye mazao yao mbalimbali, na sisi Mwenyezi Mungu akitujalia, kuanzia msimu huu tumeambiwa tutatengewa eneo pale Chemba la zana za kilimo, tutaletewa matrekta. Mwenye kununua atanunua kwa bei ya ruzuku. Kama trekta ni milioni 50, serikali itachangia milioni 25, wewe Mtanzania wilaya ya Chemba utachangia shilingi milioni 25. Kama ni kulima, maana yake kuna mwingine hana uwezo wa kununua trekta, si ndio? Ana uwezo wa kukodi kulima ekari zake ngapi? 3. Siku hizi wenye matrekta yako machache, mvua ikianza kunyesha tusubiri mpaka mwenye trekta alime mashamba yake amalize, ndio na sisi wengine tupate. Sawa? Kunakuwa foleni. Tukamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie pia, kwa sababu mikoa mingine wamepeleka matrekta ya kukodi. Kwa nikamuomba na sisi wilaya ya Chemba atusaidie kutuletea matrekta hayo ya kukodi ambayo ni ya serikali. Ameridhia Mheshimiwa Rais na ametuambia na yenyewe tutakodi kwa nusu bei. Kama trekta kukodi ni shilingi 40,000, serikali itatoa 20,000 na wewe mwananchi utatoa 20,000, utalima hiyo ekari yako moja na maisha mengine yataendelea. Lakini tatu, swala la mbegu. Tumeomba kupatiwa mbegu za ruzuku, mbegu bora zenye tija. Lakini na nne ni swala zima la mbolea. Sasa sisi huku wengi hatutaki kutumia mbolea, tunasema inaua nini? Inaua ardhi. Niwaambieni wazazi wangu, hii ardhi tangu tumeanza kuilima babu na babu na babu na babu, kwa kipindi tulichokifikia sasa hatuna namna, lazima tutumie nini? Mbolea. Tutapigana tuwaambie watusaidie kutuletea mbolea ya ruzuku na mbegu zetu za ruzuku, mbegu nzuri zinazoweza kuzalisha kwa wingi, ili tuweze kuweka mbolea kwenye mashamba yetu, tupande mbegu zetu nzuri na hatimaye tuweze kuzalisha kwa tija. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ndugu zangu, tukipata ridhaa mnamo tarehe 29 tutakwenda kuyasimamia vizuri ili mwananchi wa Kinyamsindo muweze na nyinyi kunufaika na kodi mnazotoa ndani ya serikali yenu. Lakini jambo jingine ninafahamu tuna miundombinu chakavu kwenye shule zetu. Shule ya Mengu pale kuna changamoto, lakini na shule zingine, lakini tuna changamoto kubwa ya mabweni kwenye shule yetu ya sekondari ya Kinyamsindo. Niwaombe pia hilo nalo nalifahamu na ninayabeba yote yanayohusu sekta ya elimu msingi pamoja na sekondari, kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rafiki, mazingira bora yatakayoweza kumsaidia mtoto wetu aweze kupata elimu vizuri bila kuwa na shida yoyote ya kuhatarisha maisha yake na usalama wake anapopata huduma yake ya elimu. Hawa ndio mabosi wetu, tunatakiwa kuwasikiliza, tunatakiwa kuwafanyia kile ambacho wanatamani kukifanya. Kwa ni kuombe, Mheshimiwa Mwenyekiti alisema hapa, kama ni simu pokea, msikilize. Una uwezo wa kulitatua, linahitaji kwenda hatua za mbele, mwelekeze mwananchi ili ajue tatizo lake linaweza kutatulika kwa namna gani. Kuanzia leo unaweza ukawa unapata kero za mtu mmoja mmoja, lakini za vikundi na mambo mengine, ili hizo siku zikifika tuweze kuzikamilisha kwa wakati, lakini pili kila mwananchi wetu aweze kuona alikuwa na sababu ya kutupa ridhaa. Naenda kuwaombeni kura wanaosema watatupa kura tarehe 29, tukianza na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanyoshe mikono. Wanaosema tarehe 29 watampa Kunti Yusuf Majala mbunge wenu ndani ya jimbo la Chemba wanyoshe mikono. Na wanaosema watampa kaka yetu Bakari kuwa diwani wetu wa kata yetu pendwa ya Kinyamsindo wanyoshe mikono. CCM oye! CCM safi! Niwashukuruni sana Watanzania wenzangu wa Kinyamsindo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunawashukuruni kwa usikivu wenu, tunawashukuru kwa utayari wenu wa kutupokea, na mimi niwaombeeni sana kwa Mungu. Mungu awazidishieni umri mrefu, lakini awapeni na hekima na busara ambazo zitapelekea kutuunganisha tukawe kitu hiki kimoja. Tusiende kugawanyika, tusiende kugawana. Tunachotafuta ni maendeleo, lakini maendeleo haya ni lazima tuyatengenezee mfumo, na mfumo ni huu wa kwenda kutupa nafasi sisi watu watatu, kwa sababu Waswahili wanasema ndege wa pamoja huruka kwa pamoja. Tukipata ndege mwingine huyo tutamuacha, tutabakia tunaruka ndege wawili, huyu mmoja tutampoteza. Hatuna sababu ya kumpoteza ndege mmoja kwa sababu yupo Kunti, tuna uwezo wa kumsimamia. Dr. Samia yuko msimamizi wetu mkuu. Tunawahakikishieni tutawafanyieni yale yote ambayo mlikuwa mnayatamani. Nendeni mkawe wamoja, twendeni tukafanye kazi ya kuunganisha nguvu zetu, tukapige kura za kishindo ambazo zitakwenda kuonyesha nia, dira ya kwamba Watanzania wa wilaya ya Chemba mkiwemo wa Kinyamsindo mlikuwa mnatamani kupata viongozi watakaoweza kuwatumikia kwa kipindi cha miaka 5, lakini ndio itakayoleta chachu pia ya kusukuma fedha nyingi za maendeleo kuja kwenye maeneo yetu. Niwashukuruni tena kwa mara nyingine, Mungu awabariki sana.